Yeye ni mkaaji wa Nanyuki. That is what the government of William Samoei Ruto is doing in this town. Hiyo Baraka Police Post, wale hawajui, inaendelea saa hii, na Ruai inaendelea saa hii, ni kujengwa zinajengwa. It is good because, Your Excellency, Kenyans have only been hearing from politicians. We have not given them opportunity to say what is happening on the ground. I wish, Your Excellency, we had enough time for people to tell stories. That is only one area. Hiyo umesikia Bugoma Secondary, Primary School, Dorori, DB. Kwanza DB, you can walk over the fence to the next school. Pale nyuma unaona, Your Excellency, ukiamuka. These are six classrooms being constructed by national government, not CDF. Pale nyuma utaziona saa hii. Ni national government through the help of His Excellency the President, not CDF. All those schools amemention hapa ni serikali kuu inatusaidia. Hizo barabara ametaja, they are ongoing. They will testify to that. Sisi tumesema watu waongee siasa, tufanye kazi. It will come a time from next year. Next year but one, we shall be taking 10 minutes. We shall allow them to talk for 50 minutes. If we talk for 1 hour, we shall give them 5 hours to narrate the story, the success of this government. Unajua unaweza ficha ukweli, lakini siku moja itakuja iamke. Unajua ukijenga barabara sio kama mkate ati utakula mkate na karatasi uweke kwa mfuko. Barabara itaonekana. Sisi tukiwa watu ya Laikipia tuliamua hivyo. Hawa watu ya Excellency, all of them waliniambia ni wa invite. Hapa watu ya Laikipia, you saw when the president came, walitokea mara 10 ya hawa. These people know what they want. Si wale wanasema ati mugeni ni rũĩ. Hapana, hawa watu hawasemi mgeni tu njoo ati mwenyeji apone. Hawa watu wanataka mgeni akija kesho arudi, asiwe ni mto. That is why unaona respect ya hawa. Hawa bodaboda nimekuwa nikiketi na hawa. Nikawauliza swali moja. Nyinyi watu ya bodaboda, kiongozi yote akiingia Nanyuki, mnavaa ile inaitwa reflector. Mnapewa 500, mnaenda nyumbani. Mwingine anakuja, mnamuingiza. Nyinyi mmekuwa billboard wakati ya siasa peke yake. Tumekubaliana na hawa watu yangu. What I promised them is that by the end of these 5 years, I will save their shock absorbers. I will save their tires. I will save their motorbikes kwa sababu nitawatengenezea barabara waache kununua shock absorber every year four times. With good roads, they will be buying one time. Already nimeweka pesa mfukoni. With a good road, yule alikuwa ananunua tire mara nne kwa mwaka, atanunua mara moja ama mara mbili. Ukiangalia pikipiki zao za mwaka moja inakaa kama pikipiki ya miaka 10. Ukilinganisha bodaboda ya Nairobi na ya hawa, bodaboda ya Nairobi 10 years is newer than ya hawa ya mwaka moja. That is the empowerment you want to do to them. Sio kuwapatia license peke yake, tuwafanyie wajitetee. Today, ile harambee tutawafanyia siku ya leo, mchango yao, kwa sababu watu wamedharau hii maneno ati empowerment. I want to assure you, next year we shall call you to come and see stories, wakupatie narrative, the change of life ambayo utaona. Hawa vijana tutapea hizi machines siku ya leo. We shall call you next year to tell you that they have employed other people. Siasa mingi, Your Excellency, ati mtu anataka tukae hapa tufanye siasa ya matusi. Badala ya kusikia this story that you have heard here, Your Excellency, we are being kept busy fighting imaginary wars from somebody who has never told his story to Kenyans on how he is going to do to take this country forward. Lakini we are very busy responding to him. Sisi tumeamua hapa, sisi watu ya Nanyuki town pia mzima, mtu akiingia aanze na story of what government has not done. Number two, how he intend to cure that problem. Number three, atueleze siasa. Lakini usije hapa utuambie watu ya Laikipia one term, watu ya Laikipia Kasongo must go, Watu ya Laikipia, Kindiki namna hii. Watu ya Laikipia, Ichung'wah namna hii. The story of changing Kenya is not about Ichung'wah, it's not about Mwangi Kiunjuri, it's not about Jane Kagiri, it is about the development in this country from regional to national. That is the story you want to hear. Na hawa nimewaelezea, mtu akija na nyuki tutakuwa tukinyamaza. Ukisema ya maneno ya mwingine tunakwambia sema yako. Kama unataka kutuelezea Wakikuyu wamenyanyazwa, kuje tuelezee President William Ruto amenyanyasa Wakikuyu wa Laikipia kwa sababu barabara ya Matanya alisema itajengwa, haijajengwa. Atuambie serikali ilisema itaweka stima, haijawekwa. Serikali ilisema itaweka maji, haijaweka. Serikali ilisema watoto watasoma, hiyo ndio story tunataka kusikia. Then you tell us, mimi nikiwa rais ama opposition tutakuja tutimize haya. But you cannot waste our time. Tuje kwa mkutano pale the whole day, tusikize matusi, tusikie maneno yako peke yako, I myself. Na ndio naona simtaji leo, huyu Rigathi sitamtaja hapa. Kwa sababu I'll be wasting my time kutaja yeye. Yeye mahali yako asikie hawa watu vile wanasema. Sisi tumeamua maneno kama ni one term ama two term, tutaamua kulingana na kazi ya mtu. Watu ya Laikipia are so progressive. Tulikuja hapa tukapiga Muriithi, Ndiritu Muriithi, mimi, Uhuru na Ruto. Tukachapa Muriithi, Ndiritu Muriithi alikuwa independent, tulikuwa na candidate wetu wa Jubilee. Hawa watu the last minute wakawekea Ndiritu Muriithi. Wakawekea Ndiritu Muriithi. Wakamchagua na ODM. Jubilee. Watu ya Laikipia North wakamchagua tena. You made maneno ya kusema ati kuna chama unaleta sijui DCP ama chama gani. Pengine kwenu lakini si kwetu. Hawa watu wataangalia kazi ya rais hawa. Wataangalia kazi ya Jane Kagiri hawa. Wataangalia kazi ya Ichung'wah na yako, wataamua wataweka kura. Kwa hivyo Your Excellency, feel at home. Kimani Ichung'wah, wewe na mimi tumekuwa sisi ndiye dalama. My brother, I want to encourage you. As long as we are doing the right thing, as long as we are doing the right thing, we shall continue with this gospel. Hatia yako Kimani Ichung'wah ni moja peke yake, kwa sababu unaelezea watu wetu the danger in front of us. Please continue. Nitakupea mgongo na unipea mgongo. We shall tell our people the truth. Hatutakuwa politics of intimidation, hate na maneno ya threat haitanifanya nibaduke. Watu ya Laikipia, yangu ya mwisho. Mimi niliwaambia kitu moja. Listen to everybody. Ukienda nyumbani utakuwa na uamuzi wako. You have 2 years to make decision. Mtusikize leo, nitawaita next year again, na wakati ya siasa ikifika mtaamua kulingana na uwezo wenu. The president is not an angel. He has his mistakes. Kindiki, Professor, Deputy President is not an angel. Neither Kimani Ichung'wah. Wewe uko na historia yako. And all of us, we have a history. All what we are saying, a time will come for us to tell our story, and we shall tell them to look at your story. Historia ya kila mtu itawekwa. Vile tunaweka msalabani, tutaweka kila mtu hapo juu. Kwa hivyo mimi yangu sina maneno mengi, Your Excellency. Nataka tu niite watu wawili alafu nikualike tafadhali. Huyu Jane Kagiri, kuja hapa Jane. My army is now here. Hata yeye Sarah Korere kuja. Na Wachira Karani. Kuja Wachira Karani. Your Excellency, nataka kukuongelesha kwa Kikuyu, Your Excellency. Mbogo itikaraga hamwe nĩ kwendana.
Cikaraga hamwe nĩ ũgwati ũrĩa wĩ mbere yacio. Sisi tuliamua, watu ya Laikipia, nasikia mtu anasema mlichagua Tugege. Na kwanza yule anasema tulichagua Tugege ndiye Chief Kagege, manake ndiye alituleta kwa kazi hiyo. Hawa watu, Your Excellency, for the first time we shall tell you, go tell the president. Hata kama hatutapatia kitu ingine, what all the subsequent government failed to do in Laikipia, the government of William Samoei Ruto, when you are the minister wa interior, you gave us peace in Laikipia. Mlitupatia amani. The reign of President William Ruto, Laikipia imenyamaza, guns are down, and our cash crop in Rift Valley is peace. For the first time we are peace. Sisi tunafanyaga kazi pamoja na tunasukuma pamoja na tumeamua kuendelea pamoja. And I can assure you, ukiitishwa wanaume wawili Kenya, usianze na wengine, hawa wanaume wawili kwanza. Hawa they are gallant soldiers. Hawana rivers, wanaweka mbele, wanatuvuruta na Wachira nyuma. Wachira Karani, 1 minute. 1 minute.
Your Excellency the Deputy President, Republic of Kenya, viongozi wote wajumbe wako hapa. Majina yangu ni Daktari Wachira Karani na mimi ndio mjumbe wa kule Laikipia West.